Kumtambulisha Chama kwa sababu wakawa wanahofia thank you kutokea Simba ingeenda kupoteza mvuto utambulisho wa mchezaji wao.
Yaani ukisema thank you afu inapoteza mvuto wa mchezaji wako uliyemsajili wewe. Mbona kuna wachezaji wengine Zambia wameshaambiwa thank you kule afu na Simba bado hawajawatambulisha. Wapo. Hawajaambiwa, wameshaambiwa thank you kule.
Thank you kwenye klabu yao.
Huko Simba hawajawaambia.
Watani. Hawa si watani.
Hapa mimi sioni kama kuna shida. Mimi bwana nina wasiwasi. Lakini wasiwasi wangu kwamba labda nahisi kuna kitu hakijakamilika. Hebu tuache tutaona, lakini tuwapongeze Yanga kwa kumpata Chama kwa muda huu.
Unaona Chama ni usajili bora kwenye kikosi cha Young Africans?
Hauwezi ukawa usajili bora, utakuwa usajili mzuri tu. Bora maanake unazungumzia mchezaji ambaye leo Yanga wakimpata wanapiga hesabu za miaka 6 bado wanaye, miaka 5 wanaye, miaka 4 wanaye, lakini Chama anaweza kama mchezaji wa msimu mmoja. Lakini uzuri unakuja kwamba Chama anapokwenda kwenye klabu kama ya Yanga, kile kiwango chake ambacho kilikuwa kimekosekana Simba, huku Yanga utakiona. Utakiona kwa sababu anakutana na ubora wa kikosi cha Yanga. Utauona kwa sababu naye atataka ajitume ili aonekane kwamba kweli msajili wamepatia. Lakini sasa mimi ninavyojua kwa mchezaji kawaida, hakunaga mchezaji anaweza kucheza klabu nyingine kwa pre-contract. Anaweza kucheza na contract.
Contract.
Asante.
Kwa hiyo unaona nafasi kubwa ya Chama kuendelea kubaki Yanga.
Kubaki Yanga. Tumwachie Mungu. Hawezi kujua itakavyokuwa kesho. Na nikuhakikishie kitu kimoja, kwenye mpira huwa kuna swali linaitwa tetesi. Sasa bado tuko kwenye tetesi.
Wapo wanaoliona swala la usajili wa Clatous Chama kwenda Young Africans lipo kibiashara zaidi kwa msimu huu kwa sababu tayari washachukua ubingwa mara tatu mfululizo, lakini lipi ambalo litawavuta zaidi wanachama pamoja na mashabiki uwanjani, lakini pia kwenye mauzo ya jezi? Kwako wewe unalitazama vipi swala hilo?
Nafikiri pia nilizungumzia kwamba Yanga wakimchukua Chama inawezekana pia ikawa sio kiuchezaji zaidi, ikawa pia kibiashara zaidi. Wakiona watu watatamani kununua jezi, watu watatamani kwenda uwanjani, si ndio? Lakini mimi inanishangaza, mfano ikatokea kweli Chama akaenda Yanga, ikatokea kweli Chama akaenda Yanga.
Kwa hiyo hajaenda.
Ameshaenda Yanga?
Na wamepost kwenye official page zao za Instagram.
Okay. Mimi naomba niendelee kutumia kauli yangu. Ikitokea kweli ameenda Yanga, mtu wa Simba ambaye anaumia, anaumia kwa nini?
Mchezaji mzuri.
Mchezaji mzuri ambaye amekaa nao misimu mitatu, takwimu zake zinasemaje? Misimu mitatu ya mwisho takwimu zote zilikuwa zinakwenda zinashuka.
Inashuka.
Misimu mitatu yote Simba imefeli nafasi ya pili, nafasi ya pili na nafasi ya tatu. Chama alikuwepo. Kwa hiyo maana yake Simba sasa hivi wanatakiwa kuji rebuild. Na ndio maana mimi ninashangaa kwa nini Simba bado anaendelea kumng'ang'ania Chama. Yaani mimi ndio nashangaa. Yaani walitakiwa wamwachie aende Yanga. Hapo mimi nashangaa.
Wameshamwachia mpaka kufikia wale wametambulisha, ina maana na saini imeonekana makaratasi kabisa, dole gumba lile.
Mpaka Yanga wametambulisha. Ikitokea kama Chama hajaenda Yanga pia uende
Nimwambia dokta. Yanga sasa hivi wanaweza kawa na mkataba na picha kama hizo za Chama za Shabalala, Boko na Kapombe. Wewe mwenyewe unajua. Haya, asante.
Kwa hiyo watu waweke akiba kama walivyoweka akiba kwa Inonga, wakati ulisema Inonga anatakiwa kuondoka Simba baada ya mechi 2-1 Simba kufunga.
Unajua mimi kwenye mpira inapendeza saa zingine ukimwona Chama anatambulishwa, yeye mwenyewe pale kasimama useme Chama kaenda Simba. Si nani ametambulishwa, nani fulani katua Yanga. So, yani hiyo mimi inapendeza. Kwenye mpira duniani kote kuna wachezaji wamewahi kuibiwa airport, mnakumbuka? Na sio Tanzania tu, hata Michael Babatov wakati anatoka nani akachukuliwa airport, mnakumbuka?
Ferguson akamchukua.
Ferguson akamuiba airport. Kwa hiyo kwenye mpira haya yanatokea. Ndio maana nasema nivuteni subra. Kwanza Chama kwenda Yanga itakuwa ni jambo zuri pia. Simba kuondokewa na Chama ni jambo zuri pia kwa wao kujijenga. Lakini kama atakuwa amekwenda, basi wakati anatambulishwa inakuwa safi.
Wewe utakuwa miongoni mwa wale wachache ambao dakika za jioni ndo wataamini kwa Clatous yupo Yanga ili atakapopostiwa akiwa na jezi au yeye
Unajua mimi sina shida. Akipostiwa, asipostiwa, unajua mimi hakuna ninachopata wala hakuna ninachokosa. Lakini nataka niwafundishe kuhusiana na vitu vya watu wa mpira. Vuteni subra kidogo. Kwa sababu mimi nimewaambia maswali yangu yametokana na yeye kuangalia tu ile hali. Why kwa hivi?
hali jinsi ilivyo.
Kwa nini sasa hivi? Kwa nini kwa kusaini? Kwa nini tusubiri sijui kitu hiki? Anasema labda jamaa wamebadilisha. Yote haya ikawa ni maswali. Mwanadamu yoyote ukiwa tuna akili zako timamu, wala huhitaji kuwa genius. Kila kitu tunatakiwa ujiulize.
Lazima.
Hata msingi ukiangalia unasema msingi huu Kwa hatua ngapi hapa inabidi nirudi hatua tatu ndio naweza kuruka. Nikienda hatua mbili naweza nikatumbukia. Ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo nikajiuliza maswali. Na mimi nimeshangaa, nimekutana na rafiki yangu Mzumbe, hata hajajiuliza kitu yeye. Amefurahia tu. Nikasema Mzumbe mbona hajiulizi? Yaani unajua, nikasema okay. Joel akaja nikamuuliza maswali yale yote wakashindwa kunijibu maswali yangu. Kama ambavyo nawauliza mimi sasa hivi. Kwamba ni kweli kabisa Yanga inafanya usajili. Alafu mchezaji wa kwanza atakuwa wa kwanza kutambulishwa ni Chama. Okay, nikasema labda wamebadilisha strategy. Kama wamebadilisha na yenyewe ni jambo zuri.
Wanasubiri jezi mpya za msimu ndio wamtambulishe Chama.
Ndio wamtambulishe. Sasa kwa nini wasingesubiri mchezaji uko wa kwako? Unasubiri jezi mpya. Si unakaa na mchezaji wako unatulia, jezi ikifika unampa unamtambulisha.
Na mkataba upo.
Na mkataba uko. Wasiwasi wako wa nini?
Wanahofia kule upande wa pili.
Kwa nini wahofia? Mtu amekuja paka amesign, unahofia nini?
Thank you akitoa kule mvuto unaondoka wenyewe wanasema.
When kule akisema thank you mvuto unaondoka.
Mvuto huko unaondoka.
Unaamini hakuna mchezaji ambaye amewahi kupewa thank you afu akatambulishwa Yanga baadaye?
Yupo Mkude.
Mkude ilikuwa hivyo.
Alipewa thank you akatoka.
Thank you baadaye
Afu akatambulishwa huko, mvuto uliondoka.
Wenyewe wanasema mvuto unaondoka.
Jamani bana, naomba mniachie naenda masjidi. Sasa kwa sababu najua maswali, maana jamaa ananipigiaga simu, tutaweza kufanya interview? Nafikiri tumemaliza mambo yetu. Asante.
Halo.